Yes, ebana, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara baina ya Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji Football Club umekamilika kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Young Africans wakitoa salamu nzuri za mwaka mpya mara baada ya kupata ushindi wa mabao 4-0 mbele ya Dodoma Jiji. Alikuwa ni Fiston Kalala Mayele akifungua akaunti ya mabao hivi leo katika mchezo wa leo, I mean dakika ya 42 ya mchezo, lakini baadaye Jezi Ducapel Moloko akafunga bao la pili na kisha Khalid Aucho akaja akafunga bao, lakini pia Dodoma Jiji Football Club wakijifunga katika mchezo huo. Baada ya mchezo kumalizika, kocha wa Dodoma Jiji Football Club Mbwana Makata ameweza kueleza ni kitu gani ambacho kimepelekea wao kupata dhahma ya bao nne kwa sifuri.
Kuja na kupata idadi kubwa ya magoli kama ambavyo tumeshuhudia.
Mchezo ulikuwa ni mzuri, tulikuwa na makosa mengi ya kiufundi kuanzia kwenye zoni ya midfield pamoja na zoni ya defending na kuacha at least wa enjoy game mpaka kwenye zoni yetu, na kikubwa tutaenda kufanyia kazi. Kwa jumla timu leo karibu yote ikucheza kwa performance nzuri.
Wapinzani wako umeona wakiwa bora kiasi gani, pengine kwenye eneo gani zaidi?
Kutokuwa kwetu bora ndio kumefanya waweze kuwa bora, lakini wana ubora, lakini bado kulikuwa na makosa mengi ambayo kama yangeweza kurekebishika na tungekuwa kwenye kiwango bora kama siku zote, nadhani kusingetokea hiyo.
Mwalimu, nakushukuru kwa wakati.
Haya, asante.
Na ni Mbwana Makata kama ambavyo tulizungumza naye awali, ni kwenye mchezo kwa ujumla kama ambavyo umeshuhudia ukimalizika, Young Africans wakipata ushindi magoli 4-0. Dodoma Football Club wameendelea kumaintain nafasi yao ya sita baada ya michezo 11, wana alama zao zile zile 16 wakiwa wamepata ushindi katika michezo minne, sare 4, na huu ni mchezo wa tatu hii leo wamepoteza, lakini wameongeza pia idadi kwenye magoli waliofungwa mpaka hivi sasa. Kabla ya mchezo hawakuwa wamefunga magoli 11. Kwa hiyo mchezo huu unakamilika wakiwa wamefunga magoli 11 na wakiruhusu wavu wao kuguswa. Wao wamefunga magoli 8 na wameruhusu wavu wao kuguswa mara 11 mpaka hivi sasa kwenye michezo yote 11. Kwa hiyo ni wastani wa goli moja kwenye kila mchezo ambao wao wamecheza.
Hayo yalikuwa ni machache kutoka kwa kocha wa Dodoma Jiji ambaye amezungumza baada ya mchezo kukamilika. Ukitizama katika takwimu zile ambazo zilitolewa za first half, kipindi cha kwanza, Dodoma Jiji waliposesi mpira kwa asilimia 20 huku Young Africans wakiposesi mpira kwa asilimia 80, kitu ambacho kilionyesha dhahiri kwamba Dodoma Jiji hakuna walichofanya, tunaweza kusema katika mchezo wa leo mbele ya Young Africans, na walidominatiwa kila kipande, yani kila sehemu ya uwanja Dodoma Jiji walifanya vibaya, ukianzia idara ya ulinzi, kuanzia goalkeeper, mabeki, ukienda idara ya kiungo mpaka eneo lao la ushambuliaji, wamekuwa dominated to the highest level. Hakuna cha kujitetea Dodoma Jiji hivi leo. Ndio maana hata umemsikia Mbwana Makata amesema idara zake zote zimecheza vibaya mbele ya Young Africans, lakini mwisho wa siku credit kubwa ni kwa Young Africans na jinsi ambavyo Young Africans wamecheza leo. Ukiangalia kikosi cha Young Africans na jinsi ambavyo setup ilikuwa leo, umemwona kijana Abutwalib Mshery akiweza kuanza ikiwa ni mchezo wake wa kwanza tangu asajiliwe na hana hata masaa 72 tangu asajiliwe na Young Africans, lakini umeona utulivu wake, makosa binafsi hajayafanya, ametulia na kujaribu kucheza kwa confidence ya hali ya juu. Kama mtu alikuwa anatizama mechi pengine hajaona kama huyu goalkeeper ni mgeni au hajawahi kucheza Young Africans au amesajiliwa masaa almost kama 24 yaliyopita, lakini mwisho wa siku ameonyesha ubora wa hali ya juu. Lakini pia ukitizama eneo la kiungo la Young Africans ambalo limekuwa ni silaha kubwa katika mechi za Young Africans tangu msimu kuweza kuanza kuweza kuipatia Young Africans matokeo katika mchezo wa leo. Ukitizama eneo ambalo alikuwa Zawadi Mauya hivi leo akicheza na Khalid Aucho pamoja na Faisal Salum walionyesha ubora wa hali ya juu. Lakini pia ukiangalia aina za chance ambazo zilikuwa zinatengenezwa hivi leo unaweza pia kukubali hivyo, lakini kubwa zaidi ni katika kupossess na kuweza kucheza aina ile ya mpira ambayo Young Africans wamecheza katika msimu huu. Ukitizama nimekwambia Dodoma Jiji walikuwa wameposesi mpira asilimia 20 wakati Yanga wao wakiposesa asilimia 80. Kwa hiyo unaweza ukaona eneo la kiungo ukimwangalia Khalid Aucho, ukimwangalia Yannick Bangala ambaye alikuwa kama hana kazi ngumu hivi mbele ya washambuliaji wa Dodoma Jiji ambao walikuwa hawana pace, hawana kasi, hawapigi cross. Yani ni timu ambayo Ilionekana kama imeshajifia hivi kwa sababu hakuna chances zozote ambazo walikuwa wanatengeneza, na kibaya zaidi ni kwamba Dodoma Jiji walikuja na kuwapa Young Africans spaces, yani walikuwa hawakavi zile gaps kutokea katika mistari ile ya kukabia. Principle za kuweza kukaba ni kwamba timu inatawanyika wakati ikiwa na mpira, yani kwa mfano golikipa akinasa mpira, golikipa wa timu yenu, wao wachezaji wanatawanyika. Kwa mfano golikipa wa Dodoma Jiji akiunasa mpira, wachezaji wa Dodoma Jiji wanatawanyika na kuutawanya uwanja, lakini wakipoteza mpira, Young Africans wakiupata, wale Dodoma Jiji wanatakiwa wa close magap, warudi na kuwa compact, waweze kujizuia ili Young Africans wasipate nafasi ya kupenetrate na kuweza kufunga mabao. Lakini Dodoma Jiji walikuwa wakati Young Africans wana mpira, wao wametawanyika, kitu ambacho kilikuwa kinawapa Yanga spaces za kuweza kupiga pasi na kufanya vile ambavyo walikuwa wanataka. Ndio maana unaona leo wachezaji walikuwa kama wananawa mikono hivi. Unamwona Khalid Aucho anapiga pasi anaitaka tena, anapiga pasi anaitaka tena. Hata alivyoingia Deus Kaseke, alivyoingia Sure Boy, bado ikawa ni the same scenario, hawajapata ugumu wowote kutokea kwa Dodoma Jiji. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo plan za mwalimu pengine wa Dodoma Jiji au wachezaji wa Dodoma Jiji hawakuja kwa kuwaheshimu Young Africans, na kitu ambacho kimewakuta pengine ni matokeo ya wao kutokuwa na heshima na yule mpinzani ambao wanaweza kucheza naye. Otherwise walitakiwa kuwaheshimu Young Africans, kuweza kukaa nyuma ya mpira na kuclose hizo gaps, wasiende kushambulia kwa aina yao ambayo walikuwa wanashambulia hivi leo, na hatimaye pengine wangeweza hata kupunguza idadi ya mabao, wasingepigwa bao 4, lakini wao wamekuja tu kwa kucheza, hawajulikani wanashambulia kwa high pressure, high pressing, hawajulikani wanapiga cross, hawajulikani kama wanapiga pasi fupi fupi, wao wanacheza tu ili mradi liende. Hatimaye wamekutana na dhahma hiyo ya bao 4, na hiyo ni bao 4 tunazozungumza zimeingia ndani. Kuna zile ambazo tunasema zimezuzua zuzua golini mwao pia zipo kibao, kwa sababu Fiston kuna nafasi kama mbili hivi alizipoteza. Saido Ntibazonkiza na yeye mwenyewe leo kuna nafasi almost angeondoka na goli kama angekuwa makini zaidi, lakini pia tumeona dakika za mwishoni pia Heritier Makambo naye pia kuna nafasi moja hivi aliweza kuipoteza, sambamba na zile shots off target. Young Africans wamepiga shots kama 17 hivi katika mchezo, kwa unaweza kuona jinsi gani ambavyo walikuwa na uwezo wa kufika golini kwa Dodoma Jiji, lakini pia walikuwa na uwezo wa kufanya vile vitendo vya mwisho, yani kureact, kupiga mashuti ambayo walikuwa analenga bao na mengine hawajaweza kulenga bao. At the end of the day, Young Africans 4 Dodoma Jiji 0. Heri ya mwaka mpya kwa wananchi. Nipatie comment yako kwenye section hapo chini, unieleze dakika 90 baina ya Young Africans na Dodoma Jiji wewe umezionaje? Lakini pia usisahau kujitakia heri ya mwaka mpya.
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yaani nikwambie hivyo.
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda, lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.